Nchi ya client. Nchi ni muhimu sana kuangalia nchi ya client wako ambao unafanya naye kazi. Kuna nchi mimi nimeziweka kama red flag. Kwa mfano
Wakubwa hizo, nataka niwape kazi moja, mnitafutie intro kali ya kuanza nayo. Sijui ambaye atakayenitafutia nimlipe hela au nifanyeje. But anyway, karibuni sana kwenye channel yenu hii ya YouTube mnayoipenda ya Mafole Baraka, na utaratibu wetu ni moja. Ukitazama video ukaipenda, imekuelimisha hapa, imekuburudisha, hiyo video mtumie mwenzako DM naye ajifunze. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa digital, tunahakikisha kila mtu anaingiza kipato mtandaoni. By the way, na announcement kubwa sana nataka niwaletee, but sitoitangaza leo. Nafikiri kwenye siku zijazo nitashare kwenye akaunti yangu ya Twitter, akaunti yangu ya Instagram pamoja na akaunti yangu ya TikTok. Kama bado hujanifollow kwenye kurasa zangu hizo za mitandao ya kijamii, nenda ka follow sasa hivi, kwa sababu announcement hiyo itakuwa ni kubwa sana. Ngoja tupige funda kidogo la maji. Hii ni moja ya video ambayo watu wengi wamekuwa wakiulizia, watu wengi wamekuwa wakini DM, watu wengi wamekuwa wakinitext, wananiuliza digital, napataje hela kupitia Upwork digital, napataje hela kupitia freelancing digital, napataje hela kupitia Fiverr. Basi sasa nimeamua kurekodi a series nzima ya kueleza hatua kwa hatua namna gani ambavyo unaweza ukapiga mpunga ukaingiza kipato kupitia Fiverr, kupitia Upwork na majukwaa mengine ya freelancing. Lakini video hii ni special kwa Upwork. Tukimaliza Upwork tutahamia Fiverr, tukimaliza Fiverr tutahamia majukwaa mengine. Basi hakikisha una subscribe, hakikisha una share video hii kwa mtu mwingine ambaye unampenda, kabla tujaangalia, chukua kama ilivyo, mtumie mtu mwingine ambaye unampenda na unatamani aanze kuingiza kipato mtandaoni. Sasa tuanze. Freelancing ni nini? Freelancing ni uuzaji na ununuaji wa ujuzi mtandaoni. Kitu cha pili ambacho unaweza kujiuliza, je, freelancing inafanyaje kazi? So freelancing inafanya kazi hivi, nisikilize. Hapa nina glass, hapa nina simu, na katikati hapa nina hii case ya kuwekea mic yangu ya DJI. Sasa tuassume hii glass ya maji ndo freelancer, hii simu tuassume ndo client, alafu huyu mtu wa katikati tuseme ndo platform. By the way, kama mfano huu utaelewa, na video nzima na video moja ambayo nimeelezea kabisa kwa kutumia mifano ya watu namna freelancing unafanya kazi, unaweza ukaiangalia hapa. So kinachofanyika, huyu client anaenda kwenye jukwaa la freelancing platform, anatangaza, natafuta mtu anaweza kunisaidia kufanya kitu fulani. Then huyu anaenda ana apply hiyo kazi au mchongo ambao umeletewa. Wakikubaliana anapewa kazi. Kwa kwenye freelancing unakuwa na watu watatu. Kunakuwa na yule ambaye anauza skills, kuna yule anayetaka kununua skills na kuna platform ambayo inakutanisha hao watu wawili. Na majukwaa ya freelancing yako mengi. Mara mwisho nafanya research, kwa kuna majukwaa ya freelancing zaidi ya 150 and I'm sure sasa hivi yako mengi mengi sana. Lakini kuna machache ambayo sisi tunapendelea au ambayo yana kazi kubwa, yana kazi nyingi zaidi, ambao mojawapo yao majukwaa inaitwa Upwork. Na mimi kwenye video hii nataka nizungumzie Upwork ni nini, inafanyaje kazi, unawezaje kujisajili na unapataje client, namna gani ya kuwajua client fake na wale client ambao wana hela, yani wale fake na wale ambao real ambao wanataka kukupa hela serious. Sasa tupige ngoma kidogo za Kizaramo. In case nitakuwa nimesahau kuweka ile sound effect, basi mtanikumbusha hapo, mtanisaidia kuwekea hiyo sound effect hapo. Kama nilivyosema, majukwaa ya freelancing yako mengi sana, na kwa kuyataja tu kuna Upwork, kuna Fiverr, kuna Guru, kuna People Per Hour na mengine mengi ambayo kwa wakati huu nisingependa kuzungumzia. Sasa tuanze kwenye Upwork. Upwork ya Marekani. Wako USA huko, na Upwork ina operate karibia nchi zote, zaidi ya nchi 150 duniani. Sijui exactly number duniani kuna nchi ngapi, lakini nafikiri Upwork ina operate zaidi ya nchi 150. Kama nimedanganya pia mniambie hapo kwenye comment. Na Upwork kila sekunde, kila dakika inapostiwa kazi mpya. Na sasa ili upate kazi Upwork, hii sio sehemu ambazo unaweza ukasema kuna ile mtu anafuta, bro, naomba nifanye kazi yoyote ya mtandaoni nipe hela. Huko hamna kazi yoyote ya mtandaoni, lazima uwe na skills, lazima uwe na digital skills. Kama hujui skills gani ambazo zina soko kwenye majukwaa ya freelancing, kuna video hii hapa juu, hebu iangalie, au nenda ukasearch pale, kuna nimeelezea skills ambazo zinaweza zikakupa hela nyingi kwa mwaka 2025. So pick skill yako, inaweza ikawa graphic design, inaweza ikawa video editing, inaweza ikawa social media management, inaweza ikawa skill yoyote ya kidigitali ina soko. Na sasa kuna siri nawapa. Kuna Na kuna maelekezo hapa nataka niwape. Ukitaka ujue kama hiyo skill ambayo uko nayo ina soko au haina soko kwenye majukwaa ya freelancing, nenda hapo pale search social media management, utaona idadi ya kazi ambazo zimepostiwa. Search graphic design pale, utaona idadi za kazi za graphic design ambazo zimepostiwa. Then wewe kutokana na maelezo ya hiyo majukwaa unaweza ukapima uzito skill gani ambayo unaweza ukajifunza na ipi ambayo unaona ina kazi zaidi kwenye hayo majukwaa ya freelancing platform. Upwork, nahitaji sana Upwork, nazungumzia sana Upwork kwa sababu I feel like kama vile Upwork kidogo ina mpunga mwingi kuliko majukwaa mengine. By the way, kuna wabongo wengi Upwork, eh? Wakati mimi naanza peji za wabongo zilikuwaga mbili tu, lakini sasa hivi wako wa kutosha. Na ukiingia pale utakuta kuna wabongo ambao wameingiza zaidi ya dola 10,000, wengi sana, wanafika 100, wanafika 50. That's why nasema like ni moja ya platform ambayo ni rahisi na ni nzuri, better ukapay attention to Upwork. Kitu cha pili, Upwork ina skills nyingi. Translation za Kiswahili zipo za kutosha, social media management za kutosha, za graphic design za kutosha. Upwork ina kazi nyingi sana, yaani wewe mwenyewe kuangalia ipi ambayo inakufit kwa wakati huo. Tofauti na majukwaa mengine, majukwaa mengine mengi yako specific tu kwamba aina fulani ya skills basi na focus nayo. Kingine, Upwork ina client, ina wateja wengi sana. Kuna mteja nilifanya naye ametumia zaidi ya dola milioni 1 kulipa freelancers. Hizo ni hela nyingi sana, inaweza kama milioni 200, 500, bilioni haijafika kweli? No, I'm not sure. Siwezi kuzungumzia. Kitu kingine, so mbali na hapo kikuwa hivyo, kuwa na faida au kuwa na hiyo advantage tofauti na majukwaa mengine, ila competition hapo ni kubwa. Lazima ujue kitu ambacho unachokifanya ndio uende hapo kuomba kazi. Kama hujui kitu ambacho unachokifanya, usithubutu kwenda hapo kuomba kazi. Kitu cha pili, hapo pia kuna matapeli. Na hapo kwenye matapeli naomba nikazie kabisa. Hapo kuna matapeli. Yaani usiende kishamba shamba. Unikumbusha zamani watu kutoka mkoani wakifika Ubungo wanaibiwa. Na watu wengi wapi ambao wanaingia hapo wanaibiwa sana, yaani watu wanaibiwa. Yaani sio wao wanachanganyikiwaga nini wakionaga wale client kuna vitu hawaangalii. Sasa kuna vitu vya kuzingatia ili usiibiwe kwenye jukwaa kama Upwork. Kitu cha kwanza, ukiona client tu message ya kwanza na kuita uende Telegram, mara nyingi hao wanakuwaga maskama, so usijaribu kufanya chochote. Kitu cha pili, utakiwi kulipia ndo upate kazi. Utaki kulipia chochote ndo upate kazi. Isipokuwa tu hapo kuna mfumo wa Connect ambao inabidi ulipie, ambao na yenyewe pia nitauzungumzia kivyake vyake. Kitu cha tatu, kuna zile kazi unapewa unaambiwa eti andika article moja unapewa dola 3,000. Mnaga kazi za hivyo mzee. Hiyo ni bait hiyo. Yaani hapo unategwa uingie kwenye kingi watu wakupigie hela. Angalia ukubwa wa kazi na ukubwa wa hela ambayo unataka upewe. Lazima kazi ziendane, kazi hiyo unaoifanya na hela ambayo utakaolipwa. Yaani ukiona vinapishana pishana basi ujue hapo kuna makando kando. So usije ukajiriski ukajiweka kwenye huo mtego wa wewe kupigwa hela na au client. Nadhani hivyo ni vitu vichache ambavyo vya muhimu vya kuzingatia unapoenda pale kwenye Upwork. Na sasa unamjuaje client mzuri wa Upwork? Kitu cha kwanza, lazima payment yake iwe verified. Nikisema payment iwe verified, hapo iko na mfumo pale. Kwa mfano hata ukijaribu kufungua account ya client sasa hivi, watahitaji uweke kadi yako ya hela. Ile kadi yako ukiweka ile, hapo iko ita confirm kama una hela kwenye kadi yako. Ni kama njia ambayo wanatumiaga kuconfirm kwanza kama majina ya kadi ya huyo client na jina la account yake zinaendana, na pili kama huyo client anampunga kwenye hela zake. Umeona ehe. Sasa scammers wengi waga hawafuatiagi hiyo process ya kufanya. Kitu cha pili, angalia review, watu wanasemaje kuhusu huyo client? Eh? Watu je, yani like hao watu wanamzungumzaje huyo client ambaye anafanya naye kazi? Sasa unakuta client ana review mbaya, kila client, kila freelancer anamlalamikia, amenifanyisha kazi hajanilipa, sijui amefanya nini hajanilipa. Client wa aina hiyo, kwa nini unahangaika naye? Kwa nini? Kwa nini na client wako 1000 na kwa nini unahangaika na client mmoja ambaye kila mtu anamhangaikia? Kitu kingine ambacho inabidi ufanye, hiki nakisema taratibu bila kupiga kelele. Nchi ya client. Nchi ni muhimu sana kuangalia nchi ya client wako ambao unafanya naye kazi. Kuna nchi mimi nimeziweka kama red flag. Kwa mfano client wa India nawaepukaga sana. Naepuka client wa India kwa sababu wana tabia ya kulipa kiduchu. Alafu wengi wauni wauni. Pia kuna client wa Nigeria, Pakistani, kuna hizo nchi naepuka. Lakini kuna client ambao ni green flag kabisa. Nchi kama Marekani, nchi kama Canada, kuna client wengi sana wazuri kwa na wanalipa vizuri. I hope hapo tumeelewana. Iko pia ni kitu cha msingi sana cha kuangalia nchi ya client. Japokuwa sitaki kuweka bias yote kwa sababu sio client wote wa hizo nchi wana hizo changamoto. Kingine cha muhimu upande wako wewe client, wewe freelancer, Unafanya mpaka client anavutiwa kukupa gig. Hakikisha hivi vitu vyote ambavyo hapo kama amekuuliza, sijui jina, umri, umeona? Yani whatever ambavyo Upwork wamevitaka kwako, hakikisha umeviweka sawa. Ehe, nikimaanisha umri wako, umeona? I mean, hata nasema umri, sorry. Kama elimu yako, umesomaje, experience yako, nani umewahi kufanya naye kazi. Yani hakikisha wenyewe wanaita ile profile yako iko complete 100%. Na kingine, ukiwa freelancer mpya, usipapatikie papatikie kila kazi mzee. Focus na zile kazi ambazo unaona kabisa hizi kazi zinaweza zikakushift kutoka sehemu moja. I mean, focus na zile kazi ndogo kwanza kama ndo unaanza. Anza $5, fuata $10, $15, $20, $25, $30, $35. Hivyo panda taratibu taratibu. Lakini sio ndo unaingia tu unaanza kupatia zile $1,000, $2,000, especially kama wewe ni mpya. Utamaliza connect zako na usipate hela. Kama nilivyowaambia, nina series special kuhusu Upwork, na hii ni video ya kwanza tu nazungumzia kuhusu Upwork, na kuna nyingi sana ambazo zitakuja nitakuwa nazungumzia Upwork. Basi hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuona video zangu kila ninapoziposti. Pia share na wenzako. Yaani unajua mambo sio inafika mwaka 2030 huko ndo unakuta mtu anaanza, yani rafiki yako unaona kwa chance kabisa kushare naye hapa. Hakikisha una share naye mapema, anaona hii video na yeye pia inaweza ikamsaidia. Bye.